Zangu za shukrani kwa Mheshimiwa Mbunge Aeshi Hilaly kwa kutuletea vifaa tiba. Kwa kweli mimi kama mganga mkuu wa wilaya napenda kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wako wa dhati na wa upendo kwetu sisi kwa kutuletea hivi vifaa tiba katika wilaya yetu na manispaa yetu ya Sumbawanga. Ilikuwa uweze kupeleka sehemu nyingine hii nguvu, lakini ukaona ukathamini afya zetu, na ndio maana ukaweza kutuletea katika vituo vyetu hivi vya afya. Na ndugu wananchi, sio kwamba ameleta hapa tu. Hivi tumetokea katika kituo cha afya Matanga, amekabidhi vifaa tiba kama hivi, na hapa tena amekuja kukabidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge ana nia ya dhati kabisa na afya zetu wananchi wa jimbo lake. Naomba mumpigie makofi Mheshimiwa Mbunge. Kwa takwimu fupi tu, katika wilaya yetu ametuletea vitanda vya kuzalishia wagonjwa. Kwa mfano kama hapa kituo chetu hiki tulikuwa na kitanda kimoja cha kuzalishia, lakini kwa sasa ametuletea vitanda 10. Lakini pia tulikuwa na vitanda vya kulazia wagonjwa viwili. Mheshimiwa Mbunge ameleta vitanda 15 kwa ajili ya kulazia wagonjwa. Tulikuwa na meza 3, sasa hivi ametuletea meza 10 kwa ajili ya huduma. Tulikuwa na drip stand 2, hizi drip stand kwa ajili ya kuwekea dawa, mgonjwa akiwa anawekewa dawa kwa njia ya mishipa. Tulikuwa nazo drip stand 2, lakini Mheshimiwa Mbunge ametuletea drip stand 10. Lakini vifaa vya kuzalishia kina mama, vile vifaa vyenyewe vya kusaidia kwa ajili ya kumzalisha mama, tulikuwa na vifaa paki 3, lakini ametuletea paki 10, tumekuwa na paki 13. Mwanzo tulikuwa na mashuka 20, mashuka ya kutandika kwenye vitanda vya wagonjwa, lakini Mheshimiwa Mbunge Aeshi Hilaly ametuletea mashuka 60 na sasa tuna mashuka 80 kwenye kituo chetu. Lakini pia kuna meza za kulia wagonjwa, tutakuwa tunakula kama tuko hotelini. Kuna meza nzuri za kisasa, zilikuwa hatuna meza hata moja, lakini Mheshimiwa Mbunge ameona umuhimu wetu na ameweza kutuletea meza 7. Lakini ndugu wananchi, hakuishia hapa tu. Hivi vifaa tiba alivyoleta hapa ametuletea na kule kata ya Matanga. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wake wa upendo.
Mama ambazo zinakuja katika package 10. Ina maana kwamba kama wamama wanajifungua 10 hapa, kama tukiwa na wauguzi 10, kila muuguzi ana vifaa vyake visafi ambavyo anaweza kila mmoja akafundisha mama wake.
Mbunge, kwa niaba ya wananchi, hatuna neno la kukulipa, tunasema asante, asante, asante sana. Kwenye maendeleo haya, kituo hichi kilikuwa na changamoto chache ambazo ulipambana, hatimaye tumefika hapa tulipo. Nakumbuka 2021 22 tulijaribu kukifungua, kikawa na dosari nyingi nyingi, lakini tukapambana tukapata hela nyingine za kuweza kukarabati, hatimaye OPD inatumika na jengo la maabara linatumika. Lakini hata huu mwaka uliopita wa fedha ulituidhinishia shilingi milioni 73, lakini mpaka mwaka unafunga tulipata milioni 42 kwa ajili ya kumalizia sehemu zilizokuwa zimebaki. Kipekee, pamoja na kupambana kwako, nipongeze sana kaka Meya. Ni mtu ambaye nilikuwa nikienda ofisini kwake kwenda kulia kwamba kituo hichi kimefunguliwa hakina moja mbili tatu, alikuwa ananisikiliza na ananitekelezea. Kwa hiyo kwa watoto wema kwake, na mimi sehemu ya watoto ambao nilikuwa nafarijika na kaka Meya. Hatuna maneno mengi sana mazuri ya kusema, sababu sisi nasema tumwambie tu Rais Mama Samia kama ni mitano tena, sababu ni mama ambaye ametulia sana watu wa vijijini. Lakini kwa tunakuombea dua, Mungu akikujalia uzima na uhai, lolote utakaloomba Mwenyezi Mungu akujalie.
Hatuji kumpata mbunge kama huyu. Hakika.
Nataka niseme jambo moja. Mimi nimefanya kazi na mheshimiwa mbunge aitwaye Aeshi Halfani Hilali. Maisha yangu yote na madiwani wa manispaa ya Sumbawanga tumeenjoy kuwa na mtu anayeitwa Aeshi Halfani. Maeneo mengine ukienda unaweza ukakuta migogoro kati ya madiwani na mbunge, kati ya mbunge na viongozi wa chama, lakini kati ya mbunge na wananchi wake. Lakini ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, ukitaka kujua kwamba Aesh ni nani, ukisha posti picha moja tu utaona kila mtu anafurahia kuiangalia.